Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'in fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo biidhnillahi taala, darasa letu la leo tunakwenda kuiangalia sunna ya duha, sunna ambayo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akidumu nayo sana katika maisha yake. Kuna baadhi ya vitu watu wengi mara nyingi tunapenda kuvidharau, lakini wallahi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala vina malipo yaliyokuwa makubwa sana, na miongoni mwao ni sunna hii ya salati duha. Leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuiangalia sunna hiyo na kwenda kuangalia fadhila zake, malipo yake, lakini kubwa tunakwenda kuangalia dua ambayo mja ataomba pindi atakapomaliza kuswali hii sunna ya duha. Wallahi alazim, ndugu zangu, hakuna mtu ambaye ameswali swala hii au akadumu na swala hii alafu akadiriki kufanya dua kama hii alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimjibu. Hakuna mtu kama huyo. Labda uwe hujaomba kwa dhati, labda wakati unaomba ulikuwa hujauhudhurisha moyo wako, labda wakati unaomba yakini ilikuwa haipo, lakini kama vitu hivyo vilikuwepo, wallahi lazimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kujibu dua yako. Wengi tuna shida, tuna maradhi, tuna misukosuko mbalimbali. Hizi ndo sehemu za kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa dua hii ambayo leo tunakwenda kuielekeza hapa, mtu kama ataifanya hii dua, akaswali hii swala alafu akadumu na hii dua, wallahi kila utakachokitaka, kila utakachokiomba Mungu anakupa. Mungu anakupa. Na ni sunna ambayo alikuwa akidumu nayo sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna hii ya duha. Kwa hiyo ukidumu nayo hii, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa yale ambayo wewe unayohitaji. Cha msingi tu uombe kwa ikhlasi, uombe hali ya kuwa umemtakasia Mwenyezi Mungu, uombe hali ya kuwa una yakini kabisa Mungu anakupa kile ambacho wewe unakwenda kumuomba pindi ukimaliza kuswali sunnati duha. Sasa subiri nikuelekeze sunna hii inaswaliwa wakati gani? Sunna hii ya duha inaswaliwa wakati gani? Hili ndo la msingi, sikiliza Sheikh, kwa sababu unaweza ukaswali swali tu bila kujua kwamba sunna hii inaswaliwa katika nyakati gani. Ndugu yangu, sunna hii ya duha inaswaliwa baada ya kuchomoza jua, yani tuseme baada ya swala subhi, kama yani baada ya kuchomoza jua unasubiri kama dakika 15 ama dakika 20 ndio unakuwa umeanza pale muda wa duha, ndio unakuwa pale umeanza muda ule wa duha. Hii inakwenda mpaka inapokaribia adhana ya swala ya dhuhuri. Ama kwa majira ya Dar es Salaam hapa tuseme kama kwenye saa 6 hivi na dakika 5 ama saa 6 kasoro dakika 5, mida kama hiyo. Muda ule unakuwa muda wa duha, unakuwa umekwisha pale. Sasa likipinduka jua inakuwa imeingia sunna nyingine, sunnati zawali. Sasa leo tuzungumza watu tuzungumzia hii duha, sunna ambayo Bwana Mtume alikuwa akidumu nayo sana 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 sana, sunnati duha. Leo bahati mbaya mama zetu wanakaa majumbani humo, na ndio sunna ambazo ilibidi wazifanye sana hizi, lakini wallahi lazimu wala wazifanye. Kwa hiyo sunna hii inaswaliwa raka 8, lakini si lazima uswali 8. Unaweza ukaswali raka 2, baada ya raka 2 ukaswali tena 2, yani zikawa 4. Kwa maana unaweza ukaswali raka 2 ama unaweza ukaswali raka 4 Ama unaweza kuswali raka 6, lakini top top ni raka ngapi? Raka 8. Sunnati dhuha ni sunna muhimu sana Muislamu kuiswali hii. Unaswali vipi? Uswali sunnati dhuha rakataini illahi taala, Allahu akbar. Kwa hiyo utaswali kama kawaida inavyoswaliwa swala, utatoa salamu yako. Baada ya kutoa salamu sasa kwenye ile rakaa ya mwisho ushatoa salamu tayari, utakaa pale pale kwenye kikazi chako kile unachokaga cha tahiyatu. Yaani baada ya kutoa salamu unabakia pale pale, alafu utaomba dua hii ambayo si muda mrefu nitakwenda kukuelekeza. Na wallahi ladhim, ndugu yangu nikwambie, dua hii kama utaiomba kiikhlasi, kama utaiomba kilillahi, wallahi kile unachokiomba Mwenyezi Mungu atakupa. Atakupa Sheikh. Allah atakupa. Mimi nazungumza haya, nazungumza na uhakika kwa sababu kwa bahati nzuri watu wengi unipigia simu utaka niwafanyie kuwafanyia dua. Wengi sana piga simu, Sheikh bwana na hiki na hiki. Basi wanamuelekeza bwana mwenyewe fanya hiki, mimi nitafanya hiki. Kuna ndugu yetu mmoja alikuwa na mtihani mzito sana Sheikh, katika mambo ya kiserikali haya, mzito, wala siwezi kusema mtihani gani, wengine mnaweza mkamjua ni mtu gani. Aliponieleza mtihani wake, basi mbali na dua zingine ambazo nimefanya mimi, nilikuwa napiga sunnati dhuha hii kwa ajili hiyo, napiga sunnati dhuha, alafu ilikuwa nikiomba dua hii kwa ajili yake. Wallahi ladhimu, Mwenyezi Mungu alileta majibu ya haraka sana. Allah alileta majibu ya haraka sana. Ile jambo lake likawa limekwisha, alhamdulillah. Na kuna jambo kubwa sana kalifanya, siliseme jambo gani, kwa ajili ya watoto yatima. Siliongee hilo, ni siri yangu. Dua hizi. Kwa hiyo leo nawapeni ndugu zangu Waislamu, ishikeni hii, kamateni, nendeni mkaifanyie kazi. Wewe ndugu yangu ambaye leo unahangaika kutafuta kazi, wewe ndugu yangu ambaye, dada yangu ambaye leo unahangaika kwa ajili ya ndoa, wanaume wanakuja kuoa hawakuoi. Leo wako baadhi ya wanawake wameachika, tangia wameachika mpaka leo hawajaolewa tena, na wanatamani sana kurudi katika ndoa, lakini mpaka leo ndoa hawazipati. Kuna baadhi ya kina mama leo wamefiwa na waume zao miaka mingi na wanatamani kupata wawenza wengine, lakini imekuwa mtihani. Jamani, sehemu ya kumwomba Mwenyezi Mungu, sehemu kama hizi katika sunnati zawari, katika sunnati dhuha, hizi ni swala ambazo Muislamu swali, kisha baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maombi yako, Allah atakujibu haraka sana, Sheikh. Atakujibu haraka sana ukimuomba. Kwa hiyo leo nawaleteni swala hii, nimeshaelekeza muda gani unaswaliwa. Nimesema swala hii inaswaliwa baada ya salati subhi, unasubiri kama dakika 15 ama 20 baada ya kuchomoza jua, pale inakuwa tayari ishaingia muda wa dhuha. Ina maana ule muda unakwenda mpaka inakaribia adhana ya dhuhuri. Kwa maana kwenye saa kwa watu wa Dar es Salaam kwenye saa 6 dakika 5 10 ama kushuka chini kidogo, muda wa dhuha unakuwa tayari umeisha pale. Kwa hiyo unapoingia kuswali dhuha, mfano umeswali raka 2 za dhuha au ukaswali raka 4 za dhuha au ukaswali 6 za dhuha au ukaswali raka 8, sasa umemaliza tayari. Ukishamaliza unatoa salamu alaikum kulia na salamu alaikum kushoto. Baada ya hapo utaistighfar, astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 100. Ukimaliza hapo utasoma suratul Fatiha mara 7, bimaana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mpaka waladdallin. Mara ngapi? Mara 7. Baada ya hapo utasoma aya hii mara 7, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina. Hii utaisoma mara 7. Ukimaliza hapo utasoma dua hii, utasema Allahumma ya fatahu iftah li minka, Allahumma ya fatahu iftah li minka fatahan mubina, fathan mubina. Narudia tena, Allahumma ya fatahu iftah li minka fathan mubina, anta fathan mubina hatta ashhadu hatta ashhada bil haqqi yaqin. Narudia tena, Allahumma ya fatahu iftah li minka fathan mubina, Hatta ashhada bilhaqi alyaqin. Utaishia hapo, utaishia hapo. Baada ya hapo utasoma tena hii bismillahir rahmanir rahim, fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Narudia tena, fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Utasoma ya hiyo mara saba. Baada ya hapo utasoma dua hii as'adu al-fatahu al-mahmud, ya hayyu ya qayyum ya badi samawati wal ardi ya malikal mulki ya dhal jalali wal ikram. Utaisoma hiyo mara saba dua hiyo, alafu utasoma hii maneno haya bismillahir rahmanir rahim, qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bilhaqi wa huwa al-fatahu al-alim, wa huwa al-fatahu al-alim. Qul yajma' bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bilhaqi wa huwa al-fatahu al-alim. Hii utairudia mara saba, mara saba utasoma hivyo. Baada ya kumaliza dua hii, baada ya kusoma maneno haya, sasa mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida yako yoyote uliyokuwa nayo. Wallahi Allah atakupa, Allah atakupa inshallah. Kwa maswali, kwa maoni, namba ni 0740 50 34 mwisho 54. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.